Hapana ise, hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu Mungu anataka wakumbuke walikotoka kati yenu hapa.
Amen.
Kuna watu wamemsahau Mungu. Kuna watu hawakumbuki kabisa fadhili za Mungu katika maisha yao. Wapo tu kulalamika kila siku, shida, bwana mi hivi, mbona maisha yangu hivi, mbona fulani hivi. Fulani ni fulani, na wewe una mipango yako. Mungu anakuwazia mema, lakini kwanza hebu onyesha shukrani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi huyu bwana Daudi akakaa akasema, hapana, sio mimi aise, siwezi kumsahau Mungu aliyenitoa katika simba wale, aliyenitoa katika dubu wale, aliyenitoa kwa baba ambaye alikuwa ananisahau mimi. Niko porini huko nachunga, kaka zangu hapo nyumbani wanakula na kunywa. Huyu Mungu kweli mimi nimsahau? Bwana sifiwe.
Amen.
Basi akamwambia mtabiri, akamwambia Nathani, akamwambia hapana, siwezi kukaa, lazima nimjengee Bwana nyumba, lazima nimuonyeshe moyo wa shukurani, lazima nimjengee nyumba ya kifahari. Bwana Mungu akafunuliwa, akasema hapana, nenda mwambie mtoto wangu kwamba je, tangu nilipoishi na Waisraeli ni nani nilishamwambia kwamba nijengee nyumba? Imekuwaje yeye leo anawaza kunijengea nyumba? Yaani hilo wazo likagusa moyo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Likagusa moyo wa Bwana. Mungu akasema sijawahi kumwona mtu kama Daudi. Na kama nyinyi ni wasomaji wa Bible, wa Biblia, huwa Mungu anasema kwamba sijawahi kumwona mtu mwenye moyo kama wa Daudi. Hilo mnalifahamu eh? Bwana asifiwe. Basi hili pia likagusa moyo wa Mungu, akasema Mungu wangu, yaani tangu nimekuwa na wafalme na wafalme na wafalme waliomtangulia Daudi, hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kuja na wazo hili. Huyu kweli ni wa ajabu. Haleluya. Yaani kwa wazo hilo aliloliwaza, Mungu akamwambia sasa, Daudi, umenichokoza, ngoja nije nikuonyeshe wema wangu sasa, na bado sijakutendea mema. Yaani wewe ukizeeka, hiki kiti atakuja kukalia mtoto wako, kwa sababu ya moyo wako ulionionyesha, kwa sababu ya moyo wa shukurani. Siku ukiwa umezeeka, hiki kiti nitamrithisha mtoto wako. Jamani, yale mema tunayoyatenda sisi yanaenda mpaka kwa watoto wetu, yanaenda mpaka kwa wajukuu, yanaenda mpaka kwa vitukuu, yanaenda. Hebu tutendeni mema ili watoto wetu wavune mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi akamwambia hiki kiti ni ukiondoka wewe, ukizeeka, yaani ukiwa haupo, umeenda kwa babu zako huko walikoenda, nitamrithisha mtoto wako kiti hiki na nitakuwa baba yake, nitamwangalia kama baba yake, atakuwa mtoto na mimi nitakuwa baba kwake, nitamtendea mema.
Amen.
Nitamtendea mema, nitamlinda na maadui, nitamtendea makuu, na hakuna mtu atakayeishi kwenye ufalme kama atakavyoishi huyo.
Amen.
Yote hayo ni kwa sababu ya mema ya nani jamani? Ya baba yake. Haleluya.
Amen.
Na Bwana akasema kwamba kwa sababu ya moyo huo. Bwana sifiwe. Hebu jamani, tunapokuwa viongozi tuishi vizuri, tutende yaliyo mema ili wale tunaowaongoza wapate faida.
Amen.
Akasema kwa sababu hiyo mimi nitachagua sehemu niwaandalie watoto wangu wa Israeli na maadui hawatawasumbua tena. Nitakuwa upande wao na nitawapigania. Nitawaandalia sehemu nzuri ambayo hawatahama tena, maana walikuwa wanahama na walikuwa wanapigana na maadui hapa na pale. Akasema lakini kwa sababu hiyo ninakwenda kuandaa sehemu ambayo ni maalum, watoto wangu watakaa na watakuwa na amani kwa sababu yako wewe kiongozi. Jamani, ni mimi niliyesoma hivyo au na nyinyi mmesoma?
Amen.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo wapendwa.
Amen.
Kwa maana kwamba tukiwa viongozi au tukiwa ni wazazi, hebu tutende yaliyo mema ili watoto wetu wauone wema wa Bwana, ili wale tunaowaongoza kanisani wauone wema wa Bwana, ili wale tunaowaongoza nchini wayaone matunda ya kwamba sisi ni viongozi walio bora. Haleluya.
Amen.
Basi akamwambia mtoto wako atarithi, na huyo ndo atakwenda kunijengea nyumba, lakini nitakuwa mwema kwake, nitakuwa mshauri wake, nitamtendea mema. Yaani Mungu akaongea mengi kuhusu nyumba ya Daudi, kuhusu familia yake. Na Daudi akabaki kulia akasema, ukija huku chini ukishuka, mimi ni nani? Hata Mungu ameongea yote hayo kwa ajili yangu, hata maisha yajayo mbele Mungu amenifunulia leo. Jamani, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu utakuwa umekaa kabisa, unajua kwamba kesho yangu iko hivi na hivi. Jamani, Mungu si anaongea? Si mnaijua hiyo? Mungu anaongea. Mungu wetu sio bubu.
Kwa hiyo unapoishi naye vizuri kwa amani, unaendana katika njia zake, anakupa taarifa.
Amen.
Mimi hapa kabla ya kuja ninajua kabisa kwamba nakwenda, nimepata kibali, nakuja kuhubiria, niko salama na nitakuja salama. Mungu wetu anaongea.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa hawajui kwamba Mungu wetu anaongea jamani. Kwani sikaumba mdomo naye anaongea. Sikaumba masikio jamani, na anasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi akampa habari zote za maisha ya mbele ya wananchi anawaongoza, ya familia yake, kwamba mtoto wako atanirithi na ndio huyo atanijengea nyumba. Haleluya. Yote hayo yakatendeka kwa sababu ya moyo wa shukrani. Jamani, hebu kumbukeni kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbukeni kumshukuru Mungu, kumbukeni kuwashukuru wazazi wenu, kumbukeni kuwashukuru waliowatendea mema. Jamani, tuweni na shukurani.
Amen.
Moyo wa shukurani unapendeza na ni ubinadamu kuwa na shukurani. Mtu amekutendea mema, mtu amekubeba katika maisha, amefanya hivi na hivi, kidogo tu umefika mjini hapa umemsahau, hakuna hata salamu, hakuna hata kasimu tu jamani. Ununue hata kakitenga ukamtumia huko kijijini. Wapendwa, hebu tuweni na moyo wa nini? Wa shukurani. Bwana asifiwe. Tuwe na moyo wa shukurani, Mungu ndo atatutendea makubwa zaidi na zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi huyo Daudi akawa amepata taarifa zote kwamba wewe huwezi kunijengea nyumba, lakini atajenga mtoto wako na nitamlinda na maadui, nitamkinga, nitakuwa kinga yake na nitamtendea, nitakuwa mshauri mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu jamani anataka kuona wema wa Bwana kwa watoto wake, kwa familia yake. Hebu tutendeni mema, hebu tumshukuru Mungu. Hebu tukumbuke kumshukuru Mungu na kusema asante Bwana. Haleluya. Amen. Na sio Mungu peke yake, hebu tuwashukuruni watu wanaotutendea mema. Jamani, shukurani ni kitu kizuri sana na ni kitamu. Ukimwona mtu umemtendea mema anakushukuru, unajisikiaje? Unajisikia vizuri. Basi hata Mungu wetu anajisikia vizuri, wapendwa. Haleluya. Haya, hebu atusomee tena neno la Bwana, msomaji wetu mzuri, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, somee sura ya 3 hapo kuanzia mstari wa 4. Haleluya. Kuna mtu jamani kidogo ameshapata message, amepata mwelekeo.
Amen.
Haleluya. Hebu tusomee mpendwa.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Wafalme 3 mstari wa 4 mpaka
Soma tu, soma. Mstari wa 4 mpaka wa 15 hivi.
Amen. Okay. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Hivi ni mfalme nani huyo? Sijui uanzie mstari wa 3 labda. Utakapolikuta jina lake.
Ni Sulemani.
Ah, okay. Sawa.
Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Haleluya.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Amen.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Amen.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu.
Amen.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ilipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala
Lakini sorry, sijasikia sehemu ambapo Mungu alimuuliza ni nini unachokiomba, nini unachotaka nikutendee. Umesoma kweli? Hmm? Amesoma eh?
Amen.
Haya, twende.
Amen. Wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Aha.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale uliyoyaomba nimekupa,
Sio yaomba eti.
na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote.
Haleluya.
Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Haleluya.
Naye Sulemani akaamka na kumbe.
Basi tu rudi hapo hapo, tunashukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mfalme Sulemani huyo hapo aliyerithishwa kiti, siku ya siku akasema, jamani, mimi nimepewa kiti cha ufalme, lakini mimi ni mtoto mdogo, nitawezaje kuwaongoza watu wote hawa? Wapo wakubwa zaidi yangu, ni wengi, nchi hii mimi nitaweza kuiongoza vipi? Haleluya. Akasema sina maarifa ya kutosha kuwaongoza watu wote hawa, nitafanya nini mimi? Hebu niende kwa Bwana. Haleluya. Akaenda akafanyaje mbele za Mungu? Akatoa nini mbele za Bwana? Hebu tujueni namna ya kwenda mbele za Mungu. Sio unaenda mbele za Mungu mikono mitupu, beba hata kama ni kitu kidogo. Haleluya. Akatoa dhabihu akasema, Bwana Mungu wangu, nimekuja mbele zako, ndio nakushukuru, nimekuwa mimi ni mfalme, sawa, umeishi na baba yangu na umemtendea mema mengi, lakini sasa mimi pamoja na kwamba ni mfalme, ni mtoto mdogo, sintaweza, siwezi kuwaongoza hawa watu. Nchi hii ni kubwa, ina watu wasiokadirika, ni wengi, mimi nitawezaje? Sijui kutoka wala kuingia, sina ninalolijua Bwana. Haleluya. Lakini baada ya kutoa nini dhabihu zile, Mungu akamwambia ni nini unachokitaka nikutendee? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tujueni mbele namna ya kwenda mbele za Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana na ujue jinsi ya kufanyaje. Haleluya. Ujue jinsi ya kuongea na Bwana, ujue jinsi ya kukaa mbele yake, ujue uendeje, ni kitu gani Mungu anachokitaka kwako. Hebu nenda na moyo safi mbele za Bwana na usiende mikono mitupu. Umekuja jamani kanisani, umekuja kwa mchungaji au umekuja kwa watumishi wa Mungu au umekuja tu kanisani, njoo na sadaka, njoo na dhabihu. Hebu nenda mbele za Bwana jamani. Siku moja sema jamani, hii ni Christmas. Nina maisha mazuri, naishi na nyumba yangu, familia yangu, chakula kipo, watoto wangu nimewanunulia nguo, lakini jamani wapo yatima. Hebu niende mbele za Bwana kwa kuwajali yatima. Haleluya. Hebu chukua kitu fulani, nenda kawaone yatima, nenda kawaone labda wajane. Hebu wajali wenye shida, mwambie Bwana, hii ndio sadaka yangu. Mungu ninataka unitende. Na hii carpet hii ina maneno hii. Haleluya. Haleluya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mshahara wangu wa mwezi mmoja naenda kuwalisha yatima. Ndo sadaka yangu. Mshahara wangu wa mwezi mmoja Bwana, au labda mimi ni mfanyabiashara, lakini nakwenda kufanya hiki na hiki kama mmoja kati ya dhabihu zangu. Ni sadaka yangu Bwana, hebu nitendee hiki na hiki. Jamani, jueni namna ya kwenda mbele za Bwana. Mkono mtupu jamani unalambwa? Mkono mtupu haulambwi. Haleluya. Basi akaenda mbele za Bwana. Baada ya kutoa dhabihu zake, Yesu Mungu akamwambia, ni kitu gani unachokitaka nikutendee? Ni kitu gani? Labda Mungu alisubiria kwamba atamwambia hebu nishindie, adui zangu ni wengi, Waliokuwa wanamtesa babangu ni wengi, hebu Bwana nishindie, hebu weka ulinzi nchi yote hii, hebu niwe salama kwenye ufalme wangu. Akasema Bwana, ninaomba unipe hekima na busara. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba unipe busara na hekima kwa sababu hawa watu ni wengi, hii nchi ni kubwa. Nitawezaje kuwahukumu hawa watu wanapokuwa na kesi? Mimi nitawezaje kuamua kesi zao? Nitawezaje? Mfalme wangu, akili zangu hazinitoshi. Hebu Baba, nataka hekima jinsi ya kuongoza hii nchi ulioiweka mikononi kwangu. Hilo ombi likagusa moyo wa Bwana. Haleluya! Mmesikia wapendwa? Hebu tujueni jinsi ya kuomba. Sio kila siku ukienda mbele za Bwana, jamani, maombi ni yale yale. Hapana. Hebu jua kugusa moyo wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama una maombi na mahitaji mbalimbali, siku moja nenda mbele za Bwana, yaache mahitaji yako, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba uninyoshe njia zangu, nataka nienende katika njia zako, nataka nijawe Roho Mtakatifu, nataka nikutumikie vema, nataka mfalme wa ajabu, mimi nataka kuhubiri Injili. Hebu muonyeshe Mungu kwamba una interest na kazi yake. Bwana asifiwe. Interest jamani, mnaifahamu? Najua nikishindwa Kiswahili naweka hata Kiingereza, mtasikia na Kinyarwanda nitakiweka. Haleluya. Mbona tunanena kwa lugha jamani? Kwani nikinena kwa lugha hapa mtajua? Mpaka Roho Mtakatifu afunue, au sio? Lakini Mama Neema yuko pale, atakuwa mtafsiri wangu. Haleluya. Si ndio Mama Neema? Haleluya. Hebu muonyeshe Bwana kwamba unaijali kazi yake. Nimuonyeshe Bwana kwamba unajali watu wake hao ambao wako kwenye dhambi. Hebu peleka injili huko. Chukua pesa zako hizi jamani, kawahubirie watu vijijini huko. Hebu peleka nguo, kawajali wasiokuwa na nguo. Muonyeshe Mungu kwamba mko ushirika. Hapo ndo ataonekana katika maisha yako.
Amen.
Sio kila siku ukija, jamani mimi na mme wangu, jamani mimi na watoto wangu, jamani watoto wangu hawana hela ya shuleni wamefukuzwa, jamani tuko hivi na hivi.
Amen.
Muonyeshe Mungu kwamba unaweza kuvuka nyumba yako na ukajali kazi ya Bwana. Au sio wapendwa? Hapo Mungu atakutendea makuu. Haleluya. Basi Bwana akasema, oh, yaani huyu mtoto hajaniomba kwamba niwaue maadui zake, hajaniomba kwamba nimpiganie vita zote, hajaniomba kwamba jamani nimtetee niweke ulinzi nchi nzima. Hajaniomba utajiri, ameniomba kwamba nimpe busara na hekima ili aweze kuwaongoza watu wangu. Hebu tujueni jinsi ya kuugusa moyo wa Bwana, hata kwenda kututendea makuu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama una mahitaji, siku nyingine yaache tu, siku nyingine yaache. Ukishaugusa moyo wa Bwana, akija atatimiliza yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Bwana akashangaa sana kwamba ni mtu wa kwanza huyu. Yaani badala ya kuomba utajiri kwamba awe mfalme ambaye ni tajiri, dhahabu zote na vitu vyote na magari yote na yani vya thamani vyote viwe vya kwake. Ananiomba nimpe busara na hekima ili aweze kuwaongoza watu wangu. Basi akasema, hicho ulichokiomba ninakwenda kukitenda, lakini hata vile ambavyo hukuviomba ninakwenda kuvitenda. Haleluya. Bwana akamwambia kwamba kati ya wafalme wote ambao wameshatawala hakuna atakayekuwa tajiri kama wewe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwani aliomba utajiri jamani? Haleluya. Mmesikia akiomba utajiri? Lakini ombi lake lina busara na hekima na akili. Anajua jinsi ya kugusa moyo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unafikiri ukiwajali yatima ukawachukua, au wale watoto wa mtaani ambao maisha yao ni zagazaga pale, ukawachukua ukawasomesha, unafikiri Mungu atawasahau watoto wako? Unafikiri utakaa ukakosa kazi? Hapana, kwa sababu kazi yako unawasaidia na wengine. Nitaka kusema huenjoy peke yako. Yaani hufaidi peke yako. Kuna wengine wanakwenda kufaidi kwa sababu wewe una kazi. Kuna wengine wanakwenda kufaidi kwa sababu wewe una biashara. Basi ukiunga ushirika na kazi ya Bwana, kweli hutakaa ukakosa kitu chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hutakaa ukakosa kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa na maisha ambayo ni bora, ukitaka usiishiwe, hebu mshirikishe Bwana. Hicho kidogo mshirikishe Bwana. Muonyeshe Mungu kwamba una moyo wa shukurani na unaridhika na kile alichokitenda, halafu atakwenda kutenda makubwa zaidi ya hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mfalme ndo huyo akaambiwa, hicho ulichokiomba nitakitenda, na utajiri nitakupa, na ulinzi nitakupa, na miaka yako itakuwa mingi, ninakwenda kukupa afya njema. Yaani akapata mambo mengi sana kwa sababu amejua jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, vitu vyote tunavyovihitaji Mungu anavyo, lakini inategemea ni jinsi gani umeomba, ni jinsi gani umeenda mbele za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi mfalme akapata na vingine ambavyo hakuviomba. Wewe njoo kanisani, wewe tenda mema, usijali kitu, usimwangalie fulani anaishije, usiangalie maisha ya fulani. Ni wewe na Mungu mnaishije, sio fulani na fulani. Maisha yako ni wewe na Bwana, si mtu mwingine. Haleluya. Hebu tujifunze kuishi na Mungu. Hebu tengeneza mambo yako na Mungu, halafu utauona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tusomeni, tusome mtumishi wa Mungu. Hebu tusomee Wafalme wa Pili. Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee Wafalme wa Pili. Au si ndio umesoma hapa jamani? Aya, tusomee Wafalme wa Pili sura ya 4 hapo. Kuanzia mstari wa 8. Jamani, si ni semina hii? Mnaandika? Hebu kumbukeni jamani, kumbukeni. Mwenzenu nimetoka mbali huko, afu nimeiacha familia yangu. Yaani nataka haya mambo kwa kweli myatendee kazi katika maisha yenu, halafu muone mkono wa Bwana. Nataka mwakani nikija nikute kuna ushuhuda hapa. Haleluya. Hebu tusomee mtumishi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Sura ya pili Wafalme. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 hapo eti.
Amen. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunem, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Haleluya.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa.